Mheshimiwa sana Baba Abate Pambo Martin Mkolwe OSB, Abate wa Abasia Roho Mtakatifu Mvimwa. Waheshimiwa na wapendwa sana mapadre wapya, wapendwa mapadre wenzangu, watawa wote wa kike na wa kiume na taifa zima la Mwenyezi Mungu. Mungu ni mwema nyakati zote. Basi tuna kila sababu ya kumwambia Mwenyezi Mungu asante. Tumekusanyika katika adhimisho hili la misa takatifu ili tuweze kuungana na mapadre wapya kwa ajili ya kumwambia Mwenyezi Mungu asante kwa zawadi ya sakramenti ya daraja takatifu la upadre. Na kwa kweli wamependeza. Makofi na vigelegele kwa Mungu. Wamechagua misa ya Moyo Mtakatifu wa Yesu wanapomshukuru Mwenyezi Mungu. Wakati ninatafakari, nilijiuliza maswali mengi. Kwa nini hawakuchukua tu misa ya kumshukuru Mungu baada ya kupata fadhila mbalimbali? Lakini wao wakaamua kuchagua misa ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Nikaanza kujiuliza kuna uhusiano gani kati ya Moyo Mtakatifu wa Yesu na sakramenti ya daraja takatifu la upadre. Basi nikagundua kuna uhusiano wa karibu sana. Ni kutokana na uhusiano wa pekee wa Moyo Mtakatifu wa Yesu na sakramenti ya daraja takatifu la upadre, ndiyo maana wao wakaona misa ya leo inawastahili sana. Kuna watakatifu wengi ambao wameonyesha mahusiano haya. Mtakatifu Yohane Maria Vianney anasema upadre ni upendo wa moyo wa Yesu. Upadre ni upendo wa moyo wa Yesu. Unaweza kuona kwa nini wamechagua misa ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Anaendelea anasema, upadre ni zawadi inayotoka ndani ya moyo wa Yesu kwa ulimwengu. Hivyo padre ni zawadi ya moyo wa Yesu kwa ulimwengu ili kuendeleza kazi ya ukombozi ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo aliitimiza katika msalaba, katika kifo na ufufuko wake. Kumbe padre ana wajibu wa kuendeleza kazi hiyo ya Bwana wetu Yesu Kristo, na ndiyo maana wao wamechagua Moyo Mtakatifu wa Yesu kama ndiyo adhimisho lao la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini mababa wa kanisa wamemtazama padre kama Kristo mwingine, na wao wakaona kwa sababu wao ni zawadi ya upendo wa moyo wa Yesu kwa ulimwengu, na hivyo kama mmesikiliza vizuri sala ya mwanzoni kabisa, wamemuomba Mwenyezi Mungu awavike fadhila za Moyo Mtakatifu wa Yesu ili waweze kutekeleza vema kazi za ukombozi. Kumbe wanamuomba Mungu awavike zile fadhila, na fadhila za Yesu zinaonekana katika msalaba. Katika msalaba kuna unyenyekevu, katika msalaba kuna huruma, katika msalaba kuna uvumilivu, katika msalaba kuna ukombozi wenyewe, na katika msalaba ndiyo kuna kazi ya kumkomboa mwanadamu, ambapo wao wanatumwa sasa kama makuhani kwa ajili ya kwenda kuukomboa ulimwengu na kuendeleza kazi ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alianza. Lakini Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu naye anasema padre ni ua la moyo wa Yesu, kwa sababu amewatazama mapadre wanafanya kazi ya ukombozi, kazi ya upendo, na ndiyo utume wa padre, ni utume wa upendo. Na yeye ameenda mbali zaidi, anasema nilipokuwa mdogo niliwatazama mapadre kama malaika wasio na dhambi. Hivyo akimwona padre akiwa mdogo alikuwa anamuona Kristo mwenyewe ambaye hana dhambi. Lakini alipokuwa anazidi kukua akagundua Padre. Hivyo leo tunapoungana nao, wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa daraja takatifu la upadre. Wamejitambua kwamba wao ni zawadi ya upendo wa moyo wa Yesu. Wamemuomba Mungu fadhila ili wavishwe zile fadhila za moyo wa Yesu, lakini ubinadamu wao unabaki. Wajibu wetu sisi tunapomshukuru Mwenyezi Mungu pamoja nao ni kuwaombea, kuwakabidhisha mikononi mwa Mungu, kwa sababu wao sio malaika. Mara nyingi katika maisha yetu tunaona kwenye vyombo vya habari, tunaona pia katika vijiwe vyetu mbalimbali, kosa linalofanywa na padre linatangazwa sana kuliko kosa analofanya mtu wa kawaida. Sasa kadiri tunavyotumia muda kuwasema mapadre wetu, tutumie muda mwingine kwa ajili ya kuwaombea mapadre wetu, na hilo ndiyo Mtakatifu Teresia mtoto Yesu anatuambia. Mtakatifu Agustino yeye anaenda pembeni kidogo, lakini anaelezea tunu hii ya daraja takatifu la upadre. Yeye anafananisha utume wa padre na utume wa Mama Bikira Maria. Tunafahamu kwamba tabernakulo ya kwanza ya Mungu ya Bwana wetu Yesu Kristo ni tumbo la Mama Bikira Maria. Yeye amemzaa mtoto Yesu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Padre, jana tulishuhudia hapa, wamepakwa mafuta mikononi. Wanapoadhimisha misa kila siku, wanamshusha Yesu katika maumbo ya mkate na divai. Kwa hiyo maana yake Mama Bikira Maria alimleta Yesu wa kihistoria ambaye sote tunamfahamu, lakini padre kwa utume wake anamshusha Kristo kila siku ya Mungu anapoadhimisha mafumbo matakatifu. Hivyo padre ana thamani kubwa katika maisha yetu na katika kumkomboa mwanadamu. Baada ya kuangalia uhusiano kati ya moyo mtakatifu wa Yesu, misa ambayo wao wameichagua, na daraja takatifu la upadre, sasa tuangalie walau kwa kiasi fulani, tutafakari juu ya masomo ambayo tumeyasikia. Somo la kwanza ni kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 7 aya ya 6 mpaka ya 11. Hapa tunaona Musa anawakumbusha wana wa Israeli kuwa wao wameteuliwa kuwa taifa teule la Mwenyezi Mungu. Lakini kuteuliwa kwao kuwa taifa la Mwenyezi Mungu ni uhuru na upendo wa Mwenyezi Mungu. Sio kwa sababu wao walikuwa wamestahili sana. Ni uhuru na upendo wa Mwenyezi Mungu kwa taifa la wana wa Israeli. Wamefanyika kuwa na uhusiano pekee na Mwenyezi Mungu, na hivyo wamekuwa mali ya thamani ya Mwenyezi Mungu. Sasa ili lisiwafanye wao wajione kwamba ni bora zaidi kuliko watu wengine, hapana. Ni Mungu tu katika upendeleo wake, ni Mungu katika upendo wake ameamua kuwateua wao wawe taifa teule la Mwenyezi Mungu. Lakini hapo tunaona mambo matatu yanajitokeza. La kwanza, Mungu yeye ni wa pekee na hana mshindani. Musa anawakumbusha hao wana wa Israeli, anajua watakapofika katika nchi ya ahadi, watakapoanza kupata neema zinazotokana na nchi ya ahadi, watamsahau Mwenyezi Mungu, watajiona kama mafanikio waliokuwa nayo ni kwa sababu ya nguvu zao wao wenyewe. Ndio maana anawakumbusha mapema kwamba ni Mungu ndiye aliyewateua. Pamoja na mambo yote ambayo mtayapata huko, msimsahau Mwenyezi Mungu. Lakini la pili, fundisho tunalolipata, Mungu ni mwaminifu katika ahadi zake, na ahadi hizo zimedumu vizazi na vizazi. Aliwaahidi mababu zao akina Ibrahimu, lakini anakuja kutekeleza kipindi chao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni mwaminifu. Lakini la tatu, Mungu hutuitikia kufuatana na tunavyomwitikia sisi. Mwenyezi Mungu anatupatia neema na sisi tunao wajibu wa kushirikiana na neema za Mwenyezi Mungu katika Yetu. Sasa katika Agano Jipya vile vile tunaona haya yanajitokeza. Sisi tumefanyika kuwa Wakristo, na kwa sababu tumefanyika kuwa Wakristo, sio kwamba sisi ni bora zaidi kuliko watu wengine. Hapana, ni neema pekee ya Mwenyezi Mungu ndiyo imetufanya sisi tuwe jinsi tulivyo. Kwa namna ya pekee kabisa, mapadre wenzangu wapya, upadre wenu sio kwa sababu ya akili mlizokuwa nazo. Upadre wenu sio kwa sababu ninyi mnaweza zaidi. Ni neema ya Mwenyezi Mungu tu. Katika jana mmeweza kupata daraja takatifu la upadre na sasa mnaanza kuifanyia kazi. Kuna muda fulani tunaweza tukajisahau, nikaona kama mimi ni padre basi ni kwa nguvu zangu mimi mwenyewe. Ni Mwenyezi Mungu ndiye aliyetupatia daraja hili la upadre, na kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu, kwa ajili ya kuhudumia watu wengine. Na ninayosema hapa siyasemi kwa ajili ya mapadre wapya tu, lakini hata sisi mapadre wapya wa zamani, haya ninayosema yanatuhusu. Tunavyozidi kufanikiwa katika maisha, tunavyozidi kufanikiwa katika uchungaji, tunavyozidi kufanikiwa katika kazi mbalimbali, tunapata majaribu ya kujiona sisi tu bora zaidi kuliko watu wengine. Hapana, lazima tutambue kwamba ni wito wa Mwenyezi Mungu, na Mungu ndiyo aliyetuita ili sisi tuweze kutumika kama vyombo vya kuendeleza ukombozi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Somo la pili linatukumbusha upendo wa Mungu. Asili ya upendo ni Mwenyezi Mungu, ambao upendo huo uko katika pembe tatu. Kuna Mungu kwa muumini mwenzangu na muumini mwenzangu kuelekea kwa muumini. Mungu kwa padre ambaye ni upendo wa moyo wa Yesu, na padre kumwelekea mwamini. Padre na mwamini wote tunaelekeza upendo wetu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unakuta upendo wako upo katika pembe tatu, pande tatu zile za pembe tatu. Katika Injili takatifu, hapa naomba nikazie kidogo. Bwana wetu Yesu Kristo baada ya kuhubiri kwa muda mrefu, ni kama anafanya tathmini, na tathmini yake anaona amehubiri kwa watu wengi, lakini waliompokea ni wale ambao uwezo wao ni mdogo. Wenye dhambi ndio waliompokea Yesu, wavuvi ndio waliompokea Yesu, vilema, viwete ndio waliompokea Yesu, lakini wale wenye akili na hekima hawakuweza kumpokea Yesu. Yesu hakukata tamaa kutokana na hili, bado alimshukuru Mwenyezi Mungu. Anasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Watoto wachanga hawa sio wale wadogo kabisa, ndio hawa ambao ni makundi haya ambayo nimeyataja. Wenye hekima ni watu gani? Kulikuwa na kundi la Mafarisayo, kuna kundi la waandishi wa sheria ambao walibobea katika elimu ya Mwenyezi Mungu, lakini hawa hawakuweza kumpokea Yesu, walimkataa. Bado Yesu anamshukuru Mungu kwa kundi hili ambalo limepokea aidha watoto wachanga. Katika maisha yetu kama mapadre, kama Wakristo wa kawaida, kuna muda fulani tunakumbana na changamoto. Katika changamoto hizo tunaweza kuona kama nikabaki ninaangalia zaidi kwenye hizi changamoto ambazo zinanirudisha nyuma kuliko kuangalia mambo mazuri ambayo yanakusaidia katika kusonga mbele. Kuna mtu mmoja alikuwa ndani mwake akawa analalamika kwamba anashindwa kulala kwa sababu kuna chura wengi sana wanapiga kelele. Basi akaenda kwa watu wa mali asili kuwaomba ili waweze kuwaondoa wale chura. Akaulizwa, wale chura wapo kama wangapi? Jibu lake akasema wale chura wapo kama 2000.
Hivi yakianza kupiga makelele, siwezi kulala kabisa. Kwa hiyo ninaomba hawa chura wote wafanye nini? Wahamishwe. Basi wale wakaenda kuhamisha wale chura. Walipofika wakawakuta ni chura wawili tu na sio 2000 kama yeye alivyosema. Mfano huu unatufundisha nini? Kuna muda fulani kunaweza kuwa na kundi la watu wengi ambao wanakuongelea vizuri na wanakusapoti, lakini wakawepo wawili tu ambao wanapinga kazi zako. Sasa wewe angalia kundi lile kubwa ambalo linakusapoti kuliko kutumia akili yako nyingi kwa ajili ya hao wachache ambao wanakurudisha nyuma. Na hiyo ndiyo falsafa yetu mapadre. Tuna changamoto nyingi katika uchungaji wetu, nyingi sana, lakini muda fulani umepewa parokia, umepewa kituo fulani, labda kuwaongoza watu kiroho. Angalia hao wachache ambao wanakuombea, angalia hao wachache ambao wanakulilia mema. Concentrate akili yako katika hao, na utaweza kupata nguvu za kuendelea mbele zaidi. Na baadaye Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Ukimtazama Yesu tangu amepanua mikono yake hajawahi kuishusha. Anaendelea kutuita, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapa pumziko. Mizigo hii ni ipi? Waandishi hawa na Mafarisayo walitungatunga sheria nyingi zilizowafanya wana wa Israeli washindwe kumwendea Mwenyezi Mungu vizuri. Masharti na sheria zilikuwa nyingi, lakini katika nyakati zetu inawezekana mizigo hiyo tunajipatia sisi wenyewe. Kuna muda fulani tunakoseana katika maisha, si ndio jamani? Usipoweza kutoa msamaha, huo ni mzigo, ni mzigo mkubwa ambao unaubeba. Na wanasaikolojia wanasema nyongo ikichanganyika na kinyongo inatengeneza sumu, na ikishatengeneza sumu inaharibu afya ya mwili na afya ya roho ya kwako wewe mwenyewe. Kumbe Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapa pumziko. Yesu yuko tayari kubeba mizigo yetu. Mapadre wetu, sisi ndiyo zawadi ya upendo wa moyo wa Yesu. Wajibu wetu ni kuwatua mizigo hawa watu wetu. Kuna muda fulani tunajisahau, badala ya kuwatua mizigo tunawaongezea mizigo zaidi. Hiyo sio kazi yetu. Kazi yetu ni kuwasaidia kubeba mizigo, watue mizigo waipeleke kwa Yesu. Na sisi wenyewe mapadre, muda fulani tunapata changamoto katika upadre wenu. Tazameni Yesu yuko tayari kubeba mizigo yenu, mizigo ya msamaha, mizigo ya uvumilivu, mizigo ya hekima, kila hatima ya mizigo ambayo tunaibeba, Yesu yuko tayari kutusaidia kubeba mizigo hiyo. Na sisi mapadre tunawafundisha watu kutua mizigo, na nyie ambao sisi tumekabidhiwa nyie kama kondoo zetu, na nyie muwe tayari kusaidiwa na sisi. Kuna muda fulani kuna kakishawishi fulani tunakaona, tumekabidhiwa kulea kondoo, lakini kuna waumini wanageuka wanakuwa mbuzi, na sisi tumeambiwa tukachunge nini? Kondoo. Kwa nini nasema hivi? Kondoo ana tabia yake na mbuzi pia ana tabia yake. Kondoo ukimweka sehemu moja utamkuta ametulia pale ulipomweka, lakini mbuzi anaanza kuhangaika huko na huko, huko na huko, huko na huko. Na ndiyo maana siku hizi tukisikia kuna mchungaji fulani amefika na mwaga mafuta, wote tunakimbilia tunaenda huko. Maana yake sisi tunakuwa ni mbuzi na sio kondoo. Tubadilike, turudi kuwa kondoo ili tuweze kusaidiwa kutoa mizigo. Bibi mmoja aliomba lifti safari fulani, tuko tunaenda kijijini, gari letu lilikuwa la wazi. Basi bibi huyu tukamwonea huruma, tukampakia pale nyuma, mzigo wake tumeweka chini. Kumbe tunavyoondoka, yule bibi akaamua kujitwika tena ule mzigo akauweka kichwani akiwa ndani ya gari.
Ziwasaidie katika kazi ya kuukomboa ulimwengu.